Anapozungumzwa Said Muhammad, anapozungumzwa Sharif Said Muhammad Al-Beidh, hatutanii. Haya yanayosemwa si utani. Kwa wale ambao tunaokwenda Mambrui ni mashahidi. Mzee kwa umri wake anatoka Mambrui ni kilomita 120, anakuja kutusubiri, kutupokea. Hebu fikiria. Na mkifika pale dhamana yote juu yake. Na akiwakutani mnakunywa chai, mmesema jamani usiku kucha tukanywe chai mahala, anagombana na Faris. Faris, kwa nini umepeleka wageni wangu hoteli? Tumswalie Mtume. Atupende kiasi gani? Ndugu zangu, tuwe watulivu ili tumsikilize Said. Na tunaposema ni mwanachuoni, ni mcha Mungu, usifikiri kama tunapamba tu. Utajifanya una ilmu, iko siku itatakiwa ilmu itoke. Sasa pepa kutakiwa ilmu itoke, unarudi nyuma. Sasa mawahabi wafahamu kwamba tunapomsifu Said Muhammad Al-Beidh hatuna maana kwamba labda tunafanya kampeni. Ni hakika. Muda hautoshi na kazi yangu ni kumkaribisha. Ningekuelezeni muelewe kwamba mbele yenu yuko mtu gani, watu wanavyompenda huyu bwana. Kwa hiyo nakuombeni watu wa Mwanza tufahamu heshima ya Said Muhammad na tuwe watulivu tunapomsikiliza. Na unapomsikiliza Said Muhammad, Sheikh Taufiki Ibrahim Malilo wa Kigoma alipata kusema, ukitaka usitake mbele ya Said Muhammad utakuwa mwanafunzi, hata uwe shekhe na vilemba. Na imethibiti juzi kafanya tabaruku tu kidogo ya kufundisha kitabu kimoja tu, yale magogo yote ya dunia yanasema tunakitaka hichi kitabu. Kikafundishwe Yemen, kikafundishwe Madina, kikafundishwe Maka. Tumswalie Mtume. Furaha furaha ya sharifu wetu, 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 furaha furaha Said Bidhi yuko hapa, furaha furaha Said Bidhi tuko naye, furaha furaha ya sharifu wetu, furaha furaha ya sharifu wetu, furaha furaha Islamu furahia, furaha furaha mzee wetu tupo naye, furaha furaha ya sharifu wetu, furaha furaha ya sharifu wetu. Sallu ala nabi, sallu ala rasul, sallu ala alhabib. Naam, sasa kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Said Muhammad bin Sharif Said bin Sharif Abdallah Al-Beidh, kwa heshima na taadhima, Waislamu waliohudhuria katika hadhara hii wako tayari sasa kukusikiliza na kuomba, na niwaombe wasimamizi tuendelee kwenda kasi tena kwa watoto wetu ili wawe watulivu zaidi kwa ajili ya kumsikiliza mzee wetu. Kwa heshima na taadhima, tafadhal uzungumze na hadhara hii.